Kwa hivyo Muislamu wakati anapompa Allah Subhanahu wa Ta'ala ahadi kuwa atabadilika, atakuwa mtu mzuri, lazima uwe mkweli katika maneno haya. Wako watu wengi ambao wanaweka ahadi kama hizi, kumpa ahadi Allah Subhanahu wa Ta'ala bi annahu sawfa yastaqim. Labda mtu alikuwa katika barabara mbaya, alikuwa katika barabara ya inhiraf, muwaj, imebeta, lam yakun min almusallin wa lam yakun min at-ta'i'in wa lam yakun min as-salihin. Sasa ahada Allah subhanahu annahu sawfa yastaqim, alafu akampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahadi kuwa mimi nitakuwa sasa nitaanza kunyoka, nitaanza kusimama katika barabara ya sawa, nitaanza kuswali, nitaanza kutekeleza zile wajibat na zile awamir na kukatazika na munkarat, fawahish al-umur wa dhunub wal atham. Hii daraja ambayo Muislamu anajiwekea na Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima awe mkweli. Sasa Allah Azza wa Jalla anaangalia moyo wako, maneno haya umeyabeba ukweli, yamebeba ukweli kiasi gani. Ndio maana pale nakuletea mitihani. Ili mitihani inayokuja inakuja tamhisan, kuangalia nani aliye mkweli na nani aliye mrongo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala madha yakulu fi bidayati surati al-Ankabut, alif lam mim, hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Sasa hii mtihanat zinazokuja ya ikhwan, tamhisan wa tajliyatan liamri almu'min, hal huwa sadiq ma'a Allah au kadhib ma'a Allah. Sababu utaona watu wengine au wako baadhi ya watu ambao sisi wanadamu hatujui hukumu zao. Wewe mwana mtu amvaa kanzu na kofia, mtu aingia msikitini watoka, mtu kimwona dhahiruhu as-salah, dhahiruhu at-ta'a, dhahiruhu albir, lakini inapokuja mitihani, zinapokuja fitan, zinapokuja ibtilaat na masaib za kusukasuka iman ya Muislamu, huna yatabayan man sadiq wa man al-kadhib. Katika aya inayokuja mbele ya sura hii inasema fala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Vile vile mitihani inakuja kupambanua nani mu'min na nani munafiq. Idhan hadhihi ya ikhwan, hadhihi alibtilaat تأتي لتبين صدق الإنسان مع الله تبارك وتعالى.